La Waadventista wa Sabato likaja likamwambia mume wangu achague mwanamke, naye si mshiriki wetu. Yaani mume wangu alinioa, tukaolewa vizuri, nikawa naishi na mume wangu. Siku moja wakaenda wakamwambia, unataka tukubatize, chagua mke. Akachagua kamama kwa kajinga hivi, niko nakaa nako, nataka kanisa liitwe hapa sasa. Na kanisa lilipata. Kwa hiyo ninyi mliita, mlimwambia achague. Kuna maelezo ni kama ya hao vijana, ni kutazamana tu usoni. Watu hawachagui wanaume, hawachagui wanawake. Biblia inaniambia siku moja utakutana na dhambi yako. Unaweza ukafanyiwa mpango na wazee wa kanisa, unaweza ukafanyiwa mpango na mashemasi. Siku moja utakutana nayo. Unaweza ukashinda kwenye baraza la kanisa, ukashinda kabisa na ikaonekana hakuna kitu, hata mtu mwingine akatoka karibia wa kusingizia. Nataka kuambia kwamba siku moja dhambi yako utakutana nayo. Haitakuja kama vile ulisingiziwa, itakuja kama ulivyoitenda, maana katika moyo wako unajua kabisa. Nataka nikwambie kitu kimoja katika Biblia. Yesu ni mpole, tena usamehe madhambi, makosa na kila kitu na uovu. Biblia inaniambia kwamba siku moja alikuwa anaongea na mama Msamaria. Alipokuwa anaongea naye, yule mama aliongea vitu vingi. Hatimaye akaenda akamwambia, kamuite mumeo. Yule mama akasema sina mume. Yesu akasema kwa namna ya pekee kwamba hapo umesema kweli, umekuwa na wanaume watano, hata huyu uliye naye si nini, si wako. Yesu akikutana na moyo wa mtu, mtu anaiona dhambi yake mwenyewe. Yule mama alipotoka, watu wa Mungu, hakuhitaji watu wamwambie. Biblia inasema akaenda akawaita watu, akawaambia njoni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Je, unataka kumpokea Yesu atakaye kuambia mambo yako yote? Achana na mashemasi na wazee wa kanisa, achana na watu wengine, tunguli zako ulizonazo, mambo yako, acha kupiga mkeo alafu unakuja kuimba kanisani hapa. Katubu dhambi yako. Neno la Mungu linaniambia kwamba watu wa Mungu hao walikuwa wameing'ang'ania dhambi yao kwa miaka mingi, na dhambi inatesa watu wa Mungu. Walikaa na mashaka.